Ndugu zangu katika imani, Annabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume rehma na amani zimshukie yeye, akhbarana an khuluqi lmar'ati, ametueleza sisi wanaume kutokamana na tabia za wanawake. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhila'in, ameumbwa kutokamana na ubavu. Lan tastaqima ala tariqatin, hawezi kunyooka katika njia ya kisawasawa. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ubavu wa baba yetu Adam alayhi salam, na wala hawezi kusimama sawasawa unavyotaka wewe mwanamume. Kwa sababu gani? Asli yake Allah amemuumba mwanamke yule kapinda. Fa in istamta'ta biha, pindi utakapoamua kupata starehe kwa kupitia mwanamke yule, ukaona unapata maisha matamu, ndoa yako nzuri, istamta'ta biha wa biha iwajun, utastarehe naye, lakini mbali na kustarehe naye mwanamke huyo amepinda, hayuko sawasawa. Maana yake anytime, wakati wowote unaweza kupata maudhi na matatizo kwa mwanamke huyo ambayo unayepata starehe naye. Wa in dhahabta tuqimuha, na pindi utakapoamua kumnyoosha, kumsimamisha sawa sawa, aingie kwenye laini unayotaka wewe mume, kasartaha, utamvunja mwanamke huyo. Wa kasruha talaquha, na kumvunja mwanamke huyo ni kumpa talaka. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1468. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1943. Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, bayana, amepambanua, amebainisha na kuweka wazi, anna muamalata almar'ati, hakika ya muamala, kuishi, kujumuika na yule mwanamke, la yumkinu an tastakima, haiwezekani mwanamke yule awe atakuwa sawa sawa, illa ma baadhi almudarat, isipokuwa kutakuwa na baadhi ya mizunguko katika ndoa ile. Lazima ndoa ile itakuwa na baadhi ya majaribu, illa ma baadhi almashakili, isipokuwa ndoa ile itakuwa na baadhi ya matatizo, illa ma baadhi almusamahati, isipokuwa ndoa ile itakuwa na baadhi ya msamaha. Lazima kutakuwa mnapishana, kisha mwanamke yule alitambue kosa lake, akuombe wewe msamaha. Mwanamke yuko hivyo, hajanyooka, amepinda mwanamke.